Endeleeni na biashara, mfanye kazi, lakini mchukue tahadhari, sawa, ya corona, sawa eh? Haya baba. Mnawe mikono kama wataalamu wanavyotushauri na msikusanyike sana makundi makubwa makubwa. Na mtu akishamaliza kuuza biashara yake anarudi nyumbani, au sivyo eh? Asiendelee kukaa hapa. Hongereni sana na kazi. Fanyeni biashara lakini chukueni tahadhari ya corona, sawa eh? Hili jambo si kwamba ni mzaha, ni jambo la ukweli yani. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari. Mmenifahamu eh? Sisi tushukuru Mungu kwamba shughuli zetu hazijasimamishwa. Shughuli zetu zinaendelea. Lakini na sisi tuchukue tahadhari. Ukishaingia mnadani, ukauza au ukanunua, ukimaliza rudi nyumbani kwako. Tusipate makundi makubwa hapa ambayo hayana kazi maalum ya kufanya. Tunataka shughuli zetu za mifugo na biashara ya mifugo ziendelee. Mmenielewa vizuri hapo eh? Watu wachape kazi na watu walipe kodi. Endeleeni kuchukua tahadhari. Watu hawa hawana namna nyingine ya kuishi kama alivyosema Dr. Kiruswa mbunge wao, isipokuwa ni hawa mbuzi, isipokuwa ni hawa ng'ombe. Leo wakizuiwa watafanya nini? Mheshimiwa Rais ametueleza wazi ya kwamba wakati tunaendelea kuchapa kazi, mambo makubwa mawili tusiyaache. La kwanza ni jambo linalohusu kuchukua tahadhari juu ya virusi vya korona, na nimefurahi hapa mmeanza hatua hiyo ya kuchukua tahadhari. Nimeona katika mageti yako maji yanayotiririka, lakini vile vile ziko sabuni. Hongereni sana viongozi wa wilaya hii ya Longido. Lakini nimepata taarifa pia vile vile pale mpakani wamejipanga vizuri. Wataalamu wa afya na askari wetu wote wako imara kumkagua kila mmoja anayeingia katika eneo hili. Hii ni hatua nzuri pia vile vile mnayoendelea nayo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maono yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwezesha ya kusema Watanzania tuendelee kuchapa kazi. Leo Mmasai wa hapa Longido kula yake inatokana na shughuli ya leo leo. Akimaliza leo anaamka kesho anaanza tena upya. Unapomfungia mtu huyu ataishije? Endeleeni na biashara, ila chukueni tahadhari. Na tumefanya utaratibu ambao nadhani mmeuona. Kila mtu anapoingia hapa sokoni ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri, na anapotoka ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri. Sawa eh? Naomba niwatoe hofu, maana nasikia huko kuna masoko yetu mengine huko mawilayani wameanza kuyafunga. Tunatoa tahadhari, naelekeza wakurugenzi wote wasifunge soko la mifugo wala soko la samaki bila ya kutueleza sisi. Nimeambiwa kuna shida ya namna ya ng'ombe kutoka mikoani kuja hapa Pugu kwa sababu hawatoki huko mikoani. Katika minada ya huko mikoani wako watu wameanza kutaka kuzuia. Hatujatoa maelekezo hayo ya kuzuia. Tunataka biashara iendelee. Maelekezo ya serikali ni kwamba biashara iendelee, isipokuwa wafanyabiashara na wafugaji wachukue tahadhari, au sivyo jamani? Tahadhari yenyewe imeshaelekezwa na wataalamu wetu wa afya, ni juu ya kujikinga, kunawa mikono vizuri. Na sisi wizara tumekuleteeni mapipa ya maji hapa yenye dawa. Hakikisheni asiingie mtu, ninyi wenyewe bila ya kuchungwa, ninyi wenyewe mjue tu kwamba huu ni ustaarabu, kwa sababu hili ni jambo linalohitaji tahadhari, na bado Mwenyezi Mungu atatulinda, au sivyo bwana? Hakikisheni mnaendelea kuchapa kazi. Imeshachanganywa tayari. Kwa hiyo lazima kila anayeingia na kila anayetoka anawe na ndo aingie ndani. Hongereni sana. Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Wameweka utaratibu mzuri kwa kila anayeingia lazima achukue tahadhari, ananawa mikono pale na kila anayetoka anachukua tahadhari. Fanyeni hivyo hivyo, msirudi nyuma. Tuendelee kujenga uchumi wetu. Asante sana. Lakini vile vile habari njema, soko letu hili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, serikali yetu ya awamu ya 5, mpango ni mzuri sana tulionao wa kuliboresha. Tunazo pesa zaidi ya bilioni 1.
Ambazo muda si mrefu tena zitatangazwa na tutakuja kuboresha katika baadhi ya maeneo, hasa haya ya kuchakatia samaki.